Ya, nasema mafunzo haya ya kujifunza matumizi ya silaha za moto kwa wamiliki binafsi tumeyazindua hapa Mbarali leo hii. Lengo na madhumuni, tulikuja kuangalia tukagundua kwamba tunawamilikisha sana wananchi wengi silaha, na kwa kipindi ambacho nimekaa hapa kwa kipindi cha miaka 2 nimeona watu wengi wanamiliki silaha, na kigezo kikubwa cha mtu kumiliki silaha ni mtu mzima mwenye akili timamu. Na huko nyuma kipindi cha mafunzo kama ya National Service yalikuwa yamesimama kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo pia kuna umri hapa wa vijana ambao hawajapata mafunzo ya National Service. Lakini hawa pia sheria yetu ya umiliki wa silaha haisemi kwamba kwa kuwa hajapata mafunzo ya National Service usimpe silaha, anapewa. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba watu wengi wamepata silaha hawana uweledi wa kumiliki zile silaha. Afande Inspector General wa Jeshi la Polisi, Afande Simon Nyankoro Sirro, akaja na hii concept ya kwamba wananchi wapewe mafunzo. Wapewe mafunzo. Na mafunzo haya yanaratibiwa na Corporation Sol. Hili ni shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Polisi, ndio linaloratibu masuala mazima ya haya mafunzo. Yatafanywa kwa makamanda mikoani na yatakuwa yanasimamiwa na wakuu wa Field Force wa kwenye mikoa ambao tunaamini ni wataalamu waliobobea kwenye masuala ya silaha. Kwa hiyo tukasema basi watu wetu wafanye. Lakini kabla ya hapo, siku chache zilizopita, mimi nikiwa pale pale ofisini kwangu Mbeya, walikuja watu fulani, sitaki kuwataja ni watu gani, wakaniomba, wana auxiliary officers wao wanafanya kazi kwenye eneo lao, wakaniomba niwape askari kwa ajili ya kwenda kupiga range. Wakaenda kule wakaenda kupiga range. Kwa kweli nilipata mrejesho chanya kutoka kwao, wakishukuru lile kwamba bwana, na sisi tumekumbukia, mimi pistol yangu nilikuwa nayo muda mrefu sijaitumia, kwa hiyo nimepata na mimi kwenda kulenga shabaha. Kwa hiyo kuna haja pia ya wananchi wetu pia nao wakafanya kulenga shabaha ili waweze kuwa na umahiri wa kunini, wa kumiliki ile silaha. Lakini silaha inasaidia kulinda usalama wa watu wenyewe wanaomiliki zile silaha na kulinda mali zao. Sasa hawa sisi tunasema kwenye falsafa yetu ya community engagement, kuishirikisha jamii, hawa ni kama vile mapolisi. Kuwa na mabunduki ni kama mapolisi kwenye yale maeneo, kwa sababu wako uraiani. Naamini mtu mwenye silaha nyumbani kwake huwezi kuta jambazi aenda kumvamia, au sio? Kwa hiyo kinachofanya yule mmiliki mwenye silaha ni kazi ile ambayo polisi wanafanya. Kwa hiyo watu wetu wakiwa na hizo silaha wakajua kuzitumia vizuri, mbona ni sehemu kama kazi ya polisi? Na ndio kile tunachosema ulinzi na usalama ni jukumu letu sisi sote. Kwa hiyo hawa watu watatusaidia. Ndio maana tumeongeza pia na mafunzo ya mbwa. Tutawafundisha pia na mbwa. Kuna mbwa ambao ni wazuri na watu wengi wana mbwa, lakini wale mbwa hawatumiki usalama. Wale mbwa wanawatumia kama vile sijui. Unamkuta mtu ana mbwa nyumbani, yule mbwa amsaidie hata kwenye ulinzi. Yupo tu mbwa koko, lakini yule mbwa anaweza kumsaidia kwenye ulinzi, ni mzuri sana. Na mtu akiingia anaanza kumjulisha mwenye nyumba kwamba bwana, kuna mtu ameingia kwako ambaye sio salama. Kwa hiyo pia kwenye hili swala kwa kutumia community engagement principles tutawafundisha pia na pia matumizi ya mbwa katika kuhakikisha wanatusaidia kwenye usalama. Kwa hiyo sisi tunaona tumetanua wigo kwenye kuhakikisha usalama kwa watu wetu unaongezeka. Na kwa mkoa wa Mbeya tumeanzia Mbarali kwa sababu response ya Mbarali tumepata watu 130 kwa kuanzia tu. Tukitoka hapa tutakwenda tena kwenye wilaya nyingine pia ambako tunaamini nao wanamiliki silaha. Lakini pia tunataka watu wote wenye hizi silaha pia wahakikishe silaha zao zimelipiwa. Kwa hiyo watakapokuja kwenye mafunzo watakuja na vitabu na leseni zao kuhakikisha maduhuli ya serikali yamelipwa kwa hizo silaha. Maana kuna baadhi ya watu pia hawalipi maduhuli ya serikali, wanakuwa na silaha wanakaa nazo nyumbani. Kwa hiyo tunafuatilia pia waweze kulipa maduhuli ya serikali.
Mimi naitwa Abdul Hamid Suleiman, ni mzaliwa wa Rujewa na ni mkazi wa hapa Rujewa na ni mkulima. Mafunzo haya yametusaidia, tumepata elimu nzuri sana namna ya kumiliki silaha, namna ya matumizi ya silaha na namna ya kusaidia ulinzi wa mali zetu na wa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunathamini sana mafunzo haya tuliyopata leo. Haijawahi kutokea kupata mafunzo kama haya, ni mara ya kwanza. Imesaidia sana kusema kweli, na tutazingatia yale tuliyofundishwa kwa manufaa ya sisi wenyewe, manufaa ya jamii na manufaa ya mali zetu kwa ujumla. Kwa kweli wale ambao hawakufika kwenye mafunzo haya, mimi naona wamepata hasara kubwa kabisa, na ni kosa, kwa sababu panapotokea wito, serikali imeita raia, kwa namna yoyote lazima uhudhurie, labda iwe dharura tu ambayo umeshindwa, lakini sio kwa kupuuza, kwa sababu naamini kwamba hata hizi silaha tulizopewa sisi sio kwa sababu ya kuwinda au ya kujilinda peke yetu. Hapana, hii pia kulinda amani ya nchi. Likitakiwa jeshi la raia sasa hivi kwenda vitani, kwa wale wenye nguvu na uwezo lazima twende.
Msimamo huu lazima uwe kama vile ilivyowahi kutokea vita vya Kagera miaka ile. Nafikiri raia pia walishiriki sana kuhakikisha kwamba nchi yetu haivamiwi. Wako waliotoa magari yao bure, mabasi, wako waliotoa mali, wako waliotoa mifugo, wako waliotoa fedha, na wako ambao walikuwa tayari pamoja na silaha zao kwenda mbele, kwa sababu naamini kwamba nchi yetu ya Tanzania ina uzalendo sana. Pamoja na kwamba tuna makabila mengi sana hapa, lakini hakuna ubaguzi, hakuna udhalilishaji, hakuna urangi wala ukabila. Kwa mfano mimi hapa binafsi nimewahi kuwa kiongozi, pamoja na kwamba naweza nikaambiwa sijui wewe mtu mweupe au Mwarabu au Mbulushi. Hapana, nilichaguliwa nikawa diwani wa kata hii ya Rujewa, na mimi mwenyewe nilishiriki sana na mkuu wa kituo hapa alipokuwa amehitaji mchango wangu katika ulinzi shirikishi wa jamii, nilishiriki. Kwa hiyo naamini kwamba silaha hizi ni kwa manufaa ya nchi, kwa manufaa ya usalama wa nchi, sio kwa sababu ya kuindia tu au kupiga majambazi. Hapana, ikilazimu kumjeruhi jambazi au mwizi, naye kuna sheria zake, utamjeruhi sehemu ambazo zinahusika. Si rahisi kuamua tu mara moja na kumuua mtu ambaye kwa kweli ni kosa. Ne.
Kwa jina naitwa Ranwe Ron Kulonda Mlawa, ni mshiriki wa mafunzo haya. Kwa kweli mafunzo mazuri yametupa hamasa na pia tumejifunza kitu kipya kwamba silaha inahitaji ulinzi wa mtu binafsi, mmiliki mwenyewe aimiliki hiyo silaha, asimshirikishe mtu mwingine yeyote, ili isije kaleta madhara kwa watu wengine. Asanteni.
Mimi naitwa Godlove Samson Mwashigojo. Mimi ni mkazi wa kata ya Itamboleo, kijiji cha Kapunga, kitongoji cha Matoleo. Mimi ni mmiliki wa silaha aina ya Life. Mimi ni mmiliki mzuri na miaka zaidi mengi tu. Kwa hiyo kwa mafunzo haya, ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza yametupa hamasa kubwa sana. Kwa mfano, mtu anakuwa na silaha iko ndani ni kwa ulinzi wa kwako pamoja na mali zako. Mimi hapa ni mkulima na ni mfugaji. Kwa hiyo kwa mafunzo haya yamenipa target kubwa sana na yamenipa uwezo mkubwa sana juu ya kumiliki silaha na kuimiliki yenyewe silaha yenyewe nikiwa nayo ndani mwangu. Kwa hiyo mheshimiwa waandishi wa habari, kwa kupitia mafunzo haya yamenipa hamasa ambayo nilikuwa kwanza yamenipa mbinu fulani ambayo maelekezo ya mkufunzi ambaye amefundisha humu ndani yameniibua mbinu ambazo ni mbadala kwa mimi ambazo zinaweza kunisaidia hata kwa baadaye.
Yasini Kaberege, ni mkazi wa wilaya ya Mbarali Rujewa, ni mkulima, ni mfanyabiashara, ni mfugaji. Nashukuru sana kwa jeshi la polisi kwa kutupatia mafunzo haya. Kwa kweli yametufungua akili, yametupa ulinzi, yametupa kujiamini katika kumiliki silaha. Tunashukuru sana jeshi la polisi. Tunachoomba hii kitu iwe endelevu. Iwe endelevu jinsi ya utumiaji wa silaha, jinsi ya ulinzi wa silaha na matumizi yake. Tunashukuru sana kwa mafunzo haya kwa jeshi la polisi.